Na mtazamaji wa Supa TV, bado tupo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kukupa matukio mbalimbali yanayohusiana na mchezo wa leo, Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Mtibwa Sugar. Nipo na shabiki hapa Daud Yanga ambaye ni miongoni mwa mashabiki waliojitokeza siku ya leo kuja kupata burudani ya Yanga Africa. Bwana Daudi, umekuja na furushi kubwa kweli kweli, mzigo mkubwa. Hii zawadi ni special kwa nani?
Hii ni special kwa mashabiki wote wa Yanga pamoja na wachezaji wa Yanga. Hii ni zawadi kwa sababu leo tunakuja kuitafuna miwa ya Mtibwa kama unavyoiona hii hapa, na tumeshaanza maandalizi kama hivi, tumeshaibeba miwa mingi tu hapa kwa ajili ya kuitafuna.
Yanga ameweza kucheza mechi mbili wiki iliyopita dhidi ya Azam pamoja na dhidi ya Zalan. Unaona nguvu yoyote ambayo alitumia katika mechi hiyo inaenda kuathiri kimtindo wote katika mechi ya leo? Maana Mtibwa pia wameanza ligi vizuri mpaka hivi sasa wakiwa katika nafasi ya tatu.
Leo hapana, hakuna kitu ambacho kitaasili kwa sababu Mtibwa ni timu ya kawaida sana, ni timu ndogo kama vile tulivyo Zalan, kama vile ilivyo Simba, ni vitimu vidogo vidogo, kwa sababu level ya Yanga sasa hivi ni kucheza na timu kubwa kubwa kama Manchester United, kama Liverpool, kama Arsenal, Leicester City, ndio level ya Yanga sasa hivi. Kwa hiyo hatuwezi kumhofia Mtibwa. Mtibwa tunamtafuna tu kama hivi tunavyojiandaa kutafuna miwa, na ndio hivyo hivyo ambavyo tumekuwa, yani ni mechi ya kawaida sana, haiwezi kuasili chochote.
Usajili wao umekuwa ukitisha na wakiwa wameongea mambo mengi, kama pale golini wana Faruk, wana Balama Mapinduzi, wana watu wengi sana ambao wamewasajili. Hawakupi hofu yoyote kuelekea katika mtanange wa leo?
Miwa wanipi hofu kwa sababu Yanga na wachezaji wengi wakubwa, ambapo yani hatuwezi kuhofia Mtibwa, hata wachezaji wao ni wana wachezaji wa kawaida sana. Kwa hiyo level ya Yanga sasa hivi ni kubwa sana. Sasa hivi sisi tunawaza kucheza kuchukua klabu bingwa Afrika, tunawaza vile vile kwenda kucheza hadi hatua ya fainali ya klabu bingwa dunia, ndo level ambayo tunawaza sasa hivi. Kwa hiyo wachezaji mzia kuhusiana na kule upande wa Mtibwa, usajili wao sio kwamba ni wabaya, hapana, ni wazuri, lakini kwa kukutana kupambana na Yanga bado Yanga ni level nyingine, level kubwa sana Yanga sasa hivi. Yanga sasa tunawaza tunawazia mambo makubwa tu sasa hivi.
Jana ulisema kwa mashabiki kwamba umewaandalia surprise kubwa sana. Ni surprise gani ambayo mashabiki wangependa kuijua kupitia kwako Daudi, ambao umewaandalia siku ya leo?
Tukiitaja hapa itakuwa sio surprise tena. Ninachoweza kuwaomba wajitokeze tu uwanjani, kama hujafika uwanjani njoo uwanjani. Kuna surprise kubwa sana siku ya leo. Ndio maana usione nimebeba hii miwa. Hii miwa itakuwa inaendana na surprise ambayo itakuja kutangazwa pale uwanjani siku ya leo. Kwa hiyo watu wengi watafurahia hiyo surprise, na wengi naamini kwamba kwa upande wa pili watasikitika, ambao unamaanisha upande wa watani zetu pamoja na wapinzani wetu ambao ni Azam, watani zetu Simba, wapinzani wetu ambao ni Azam watasikitika, lakini kwetu sisi kwa watu wa Yanga tutakuwa na furaha kubwa sana siku ya leo.
Neno la mwisho kabisa kuelekea katika mchezo wa leo, unalipa kuambia mashabiki tiketi bado zinauzwa, mashabiki hawajajitokeza kwa ile kasi ambayo tumezoea. Unalipi la kuambia?
Yani cha kwanza wawahi uwanjani wakate tiketi zao waingie kuangalia mechi siku ya leo. Jambo la pili ni ujumbe kwenda kwa wachambuzi. Sasa hivi wachambuzi ni bora wangeanza kuchambua media. Waichambue media, Supa TV inafanya nini, inafanya nini, kwa sababu naona siku hizi wamekuwa wanachambua hadi watu binafsi. Ni bora sasa hivi wakaanza kuchambua na media zenyewe, waanze kuichambua hii Supa TV imekwendaje, inaishije, inaanzia wapi, huyo Rashidi ndo nani, huyo mtangazaji ndo nani, kwa nini yule mtangazaji wa Supa TV anajua kuongea Kiarabu, vitu kama hivyo. Sasa inabidi wachambue kwa sababu